Halmashauri ya Wilaya Mbarali. Ofisi ya Rasimu MKURABITA kwa siku ya kesho ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021 wameandaa mafunzo kwa ajili ya jamii za wafugaji katika eneo la kitongoji cha Mogelo kilichopo katika mamlaka ya mji mdogo halmashauri ya mji mdogo wa Rujewa, halmashauri ya Mbarali. Lengo la mafunzo yale ni kuwajengea uwezo jamii ya wafugaji hasa katika swala zima la uboreshaji wa mifugo yao, lakini kubwa zaidi ni namna gani wanaweza kalinda eneo wanalotumia kwa ajili ya mifugo, hasa ikizingatia kwamba maeneo ya mifugo sasa hivi nchini yanazidi kupungua kwa
Jamii ile inaweza ikapata elimu na kuweza kubadilika kiuchumi, lakini pia socially, kwa maana kwamba kama watoto wataenda shule, baadaye tutakuwa na jamii ambayo ina uelewa wa kutosha na wanaweza sasa kuyatumia ile mazingira, ili waweze kutumia ile mazingira vizuri. Ni vyema na sisi tukawa na intervention ya kuweza kupeleka elimu kule. Sasa MKURABITA ni mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, na hatuishii tu kutoa zile hati miliki kwa maana ya ardhi vijijini au ardhi mijini. Tunaenda mbele zaidi ya namna gani ya kuweza kutumia zile hati kiuchumi na kuiwezesha jamii husika sasa kujikwamua kiuchumi kwa kupata mitaji ambayo pengine ni mikopo kutoka taasisi za fedha, na waweze kufanya kama ni kilimo, waweze kufanya kilimo biashara, na kama wafugaji sasa, kama hii jamii tunayoilenga ya wafugaji, wafanye ufugaji wa kisasa, vitu kama majosho na kadhalika kwa ajili ya kuhudumia mifugo yetu. Na kama alivyosema, kupitia ushirika ni rahisi kukopesheka, na inakuwa ni rahisi kwa sababu wale wanachama wa ushirika huo wanakuwa pia na rasilimali kama ardhi ambazo zitakuwa zimerasimishwa, lakini pia wanakuwa na mifugo na ni watu ambao wanaelewa shughuli yenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sasa kuhudumia huo ushirika na zile rasilimali za ushirika ambazo zitakuwa zimepatikana. Kwa mimi ni shauri tu tuhamasishane ili kesho tuwe na mwitikio mkubwa. Hii elimu ambayo italetwa hapa iweze kumfikia kila mtu. Naamini kwamba baada ya kufikiwa elimu hii tutakuwa na mabadiliko makubwa sana, na haswa kwenye shughuli zetu za kiuchumi, kwa maana ya ufugaji na kilimo. Tumesikia kwamba kuna nyasi mpya ambazo zimeletwa, na tukirasibisha maeneo yetu tunaweza tukaotesha zile nyasi ambazo zitatusaidia sasa kwenye kulisha mifugo yetu. Na kingine ni usalama wa ile ardhi yetu baada ya kuirasimisha.
Sandetwa Taiko, tulishaacha ile ole fulani, tulishaacha. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mogelo, hapa panaitwa Mogelo, ambayo ni kitongoji cha wafugaji. Tuna watu wengine, lakini asilimia kubwa ni sisi wenyewe wafugaji. Kwa hapa sisi tunakuwa na tuna kaya zisizopungua 60, lakini sisi tunakuwa na watu wengi katika sehemu moja, ambayo ukigawanya ndani yake unaweza kukuta zinafika hata 100 na kidogo.
na maboma 60.
Tunakuwa na boma, unakuwa na watoto wako wameoa, pengine na wajukuu wanakuwa momo. Lakini kitaalamu wanadai kwamba nyumba ikishakuwa zaidi ya mbili inakuwa ni kaya mbili tofauti. Kwa hiyo karibuni pia ni moja wao, ni mnufaika wa kile inaitwa nini, mkuu wa nini, MKURABITA.
MKURABITA.
MKURABITA. Tuna hati hizo za kimila. Tunashukuru zile hati zinatusaidia sana. Hatui na migogoro tena kupitia baina ya mtu na mtu. Ukishapimiwa tayari kila mtu anaheshimu ile sehemu, wala hakuna ambaye tena anasumbua kuwa na mwingiliano na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi hilo nimeona kwamba ni swala zuri ambalo hata jamii pia ingetambua hivyo, hata migogoro ya ardhi ingepungua sana. Ingepungua sana sana. Kwa sababu mimi kwenye eneo langu ambalo nishawahi kumiliki, Nishakuwa na migogoro mingi sana, lakini toka nimeweka miliki hiyo sijawahi tena kuwa na mgogoro aina yoyote. Kwa hiyo tunapenda sana mnapo serikali kama imetambua kwamba kuna watu kumbe ambaye inatakiwa nao wapewe elimu ili angalau migogoro hii iweze kupungua. Kwa hiyo nawaambieni karibu sana. Baada ya kutambua kwamba kumbe kuna mradi mwingine ambao unaweza ukaufanya na pia ukakupa manufaa. Kwa mfano, huko nyuma tulikuwa tunafuga mifugo tukitegemea katika njia zote, kwa chakula na namna yoyote ile. Lakini baadaye maeneo yameenda yameisha. Vijiji vilitenga maeneo ya wafugaji, lakini maeneo ya wafugaji hayasimamiwi ifadhavyo. Kwa maana kwamba mwaka huu au tumetenga eneo la wafugaji ni hili hapo, mpaka ni huu hapa na hapa. Lakini siku na siku unakuta hao hao wakulima wanagaiwa tena kwenye eneo la wafugaji. Sasa yameenda maeneo mpaka yamekuwa machache. Hapa kwa kitongoji hiki, sisi hapa tuna vitongoji viwili ambayo vyote ni Mogero. Kuna Mogero Uhamira, kuna Mogero Ihanga ambayo tumepakana hapa hapa. Ukijumlisha mifugo waliopo ni wengi kwa kweli, hawatoshelezi hata kwa eneo lenyewe husika. Ng'ombe kama watapungua, lakini kwenye 2000 wanaweza kufika. Kondoo pia ni wachache kidogo, ila mbuzi ni wengi. Na unaweza ukaweka tu makadirio haya haya au zaidi. Punda wapo pia, kwa sababu ni sehemu ya wanyamakazi wetu,